Ya Afrika.
Niwe East Africa.
Tuna represent mataifa yote ya Afrika.
Naam sana mpenzi msikilizaji, imetimu ni saa 9 na dakika 30 ndani ya mjengo wa Radio Colombe kwenye 93.2 jijini Bujumbura. Basi naona ni mtafute WANDA Boy, natumai WANDA Boy na yeye ni miongoni wa manager wa management katika wasanii wa hapa kwetu nyumbani Burundi. Halo WANDA Boy.
Hello, how are you?
Halo, vipi hali kaka?
Poa poa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mnatunyima nini huko maeneo ya Afrika DC?
Tunawanyima vitu vingi tu.
Mnatunyima corona.
Tunawanyima vitu vingi na vaccine pia. Jinsi umekataa vaccine bana, sisi tumesha kuwanyima vaccine tunayo.
Ni hatari sana. Natumai umesikia, ushasikia sauti ya nani tuko naye ndani ya mjengo wetu.
Young Babu, Young Babu.
Sijui unaweza ukanielezea ni sauti ya nani?
Sikiliza vizuri, hebu msalimie usikilize kwanza. Ile
Mzee WANDA Boy.
Niambie mzee baba.
Inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari tu, tunamshukuru Mungu yani. Nimeshawasili Bujumbura mzee.
Oh, nakubali. Fresh.
Ya, tunamshukuru Mungu yani. Tunamshukuru Mungu. Sijui wewe uko yani.
Okay. Okay, poa, big up sana.
Sawa sawa, asante sana yani.
Poa.
WANDA Boy, natumai ulishamsikia kama ni Young Babu maeneo ya huko kwenu Afrika DC.
Niambie.
Wewe kama wewe manajere wa kitambo, lakini kwa sasa umekaa kimya vile vile. Mwenzako amefanya juhudi yote akaingia Burundi ili kukuza mziki wa nyumbani, maana mziki wa nyumbani kwa sasa ni kama vile umekuwa umelala. Wewe kama wewe WANDA Boy.
Umekuwa umelala ama bado unalala?
Naam. Na nyie wa manager ndio wa kukuza mziki.
Bado unalala.
Kama sio nyie basi mziki utazidi kulala.
Naam. Yeah. Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kwenye radio leo na Warundi wote wanisikie.
Ndio.
Unajua Burundi vijana wanajua mziki ni wengi sana ambao wana vipaji vya hali ya juu, lakini tatizo ambayo ipo pale yani hatuna uzalendo, unanielewa?
Ndio.
Yani Burundi uzalendo, watu ambao wana uzalendo ni wadogo sana.
Ndio.
Yeah. Unajua kitu cha kwanza sisi wawekezaji wawekezaji wenye kwenye mziki wa Burundi hatupati chochote, lakini kwa sababu tuna uzalendo tunapenda vijana wenzetu wafike sehemu.
Naam.
Ndio kwa maana tunasema acha tufanye tuwekeze hizi pesa zetu, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Mimi na kipaji cha kutafuta pesa na yule ana kipaji cha kuimba. So mimi ambaye na kipaji cha kutafuta pesa kwa njia zangu zingine, naweza nikakuja kuwasaidia vijana wa wenzangu ili tufike mbali.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa unakutana kwa kusema eti mimi na nia ya kusaidiza vijana, unakutana watu ambao tunakutana nao kwenye industry yetu, tunapata changamoto kubwa sana. Tunakutana kwamba wengi wao sio wazalendo, wanafanya kitu kwa ajili ya ubinafsi, unanielewa? Kwa sababu tu waridhishe tumbo zao, lakini wanasahau kwamba taifa letu tunabidi tulizibe, kwa sababu watu wengi Burundi wanajua kwamba Burundi ni wauaji, Burundi ni hivi. So inabidi sisi vijana ndo tufanye chini na juu, tutumikie taifa letu hata nje kule watu waseme Burundi ni nchi nzuri ya amani na nini. Na kusema tufanye hicho kitu, tunabidi tutangaze nchi yetu kupitia mziki na mpira.
Ndio.
Sasa kupitia mpira Mungu anatusaidia. Leo kuna kona wasaidia wanacheza Tanzania wapi, Mungu tunashukuru Mungu kwa hilo. Na tukifika kwenye upande wa mziki napo tunabanwa, yani tunakutana na watu ambao hawana uzalendo, hawajui uzalendo ni nini, unanielewa?
Ndio.
So wewe mwenyewe unajua media zenu, media ndo zinapoteza wasanii wa Burundi na ndo zinatukata sisi nguvu kabisa kuendelea kuwekeza.
Media tunajitahidi sana kwa sana, lakini nyie wa manager wa bosi.
Yani kiufupi mama watoto, kiufupi tusinafikiani, unanielewa?
Naam.
Ambao wamejitahidi ni wadogo sana.
Ndio.
Yani mimi nimetia nani? Nimetia, sikusema wote, unanielewa?
Ndio.
Yeah, so kinye kipo pale media za Burundi inabidi kwanza wawe wazalendo.
Naam.
Wengi wao sana wajui kitu ambacho wanachokifanya, kwa sababu nyie kwa nyie kwanza mna bifu.
Mimi kwa mfano WANDA Boy na management yangu Trust Nobody, nikisema nitumike na wewe, niseme wewe ndo simamie kazi zangu, basi ujue ambaye anafanya kazi Buja FM atakataa kupiga kazi zangu, kisa ana utofauti wenu, mna utofauti wenu wa mitaani, unanielewa?
Ndiyo. Ndiyo.
So ni hicho kitu kinaharibu sana mziki wetu, wa kusema mimi nawekeza pesa zangu, sikuwekeza kwa ajili ya utofauti wenu. Kwa nini hamtii utofauti?